Bana, hao ndio mashabiki waliojitokeza leo kwenye uwanja, kwenye dimba hili la Benjamin William Mkapa Lupaso kwa ajili ya kuipa support timu yao. Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba. Hii ni dabi ya Kariakoo na hapa ni nje ya dimba la Benjamin William Mkapa almaarufu kama Lupaso. Hao ndio mashabiki wa soka ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanatoa sapoti kwa timu zao. Mashabiki ni wengi kweli kweli, namna hiyo. Hao ndio mashabiki, na hii ni kudhihirisha kwamba hii ni dabi. Ni kweli moja kati ya dabi bora sana barani Afrika. Mnyama Simba ata kuendeleza uteja, basi usubiri dakika 90 ndizo zitakazoamua baada ya wao kuwa wababe kwenye michezo mitatu iliyopita. Leo hii wapo hapa kwenye dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hao ndio mashabiki. Hali ya hewa kwa upande wake ni rafiki, kwa maana ni hali fulani ya kiji mvua mvua, hali inaruhusu, hali ni burudani, hali wanasema hali sio zohal, ila hali leo hali ni hali, sio hali sio hali, leo hali ni hali. Mashabiki wanaendelea kumiminika. Ukiangalia mashabiki ni kama wamegawana nusu kwa nusu. Utaona mashabiki wa Yanga kwa wingi wao, lakini mashabiki wa mnyama Simba kwa wingi wao. Mashabiki wanaendelea kumiminika. Hapa ni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, na hii ni kudhihirisha hii ni moja kati ya dabi bora sana barani Afrika. Moja bana, mashabiki wako wengi. Mwingine ni shabiki wa mnyama Simba, yeye ameingia hapa. Mechi tatu mfululizo mmefanikiwa ama mmepoteza dhidi ya mtani wenu Young Africans, lakini leo hii hapa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ni kwa mara ya nne mnakutana. Matarajio yako ni yapi sasa kuelekea mchezo huu wa leo ambapo ni mara ya nne, mara ya tatu umepoteza?
Yote kwa yote tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu yote yaliyotokea tushasahau. Hii ni mechi nyingine, kwa hiyo tumejiandaa kwa mchezo mzuri.
Umejiandaa kwa mchezo mzuri.
Yeah.
Sawa, labda matarajio yako sasa upande wa matokeo ni yapi baada ya kupoteza 5-1, 2-0 na 1-0? Matarajio yako ni yapi kwenye mchezo wa leo?
Tusubiri dakika 90.
Dakika 90.
Yeah.
Bana, mzee wa Simba huyu hapa.
Yaani leo mnyama anakufa.
Mnyama anakufa tena?
Anaua.
Mnyama anakufa tena? Mnyama anakufa tena?
Mnyama anamchinja mtu, anakufaje?
Bana, mara tatu mfululizo umepoteza.
Mara tatu. Lazima achinjwe.
Ya nne leo.
Nisipomfunga leo nitamfunga lini?
Kwa hiyo unasemaje?
Nitapomfunga leo nitamfunga lini?
Mwangalie na kutazama kwenye TV.
Nitamfunga lini?
Unasema?
Nisipomfunga leo nitamfunga lini?
Mara tatu mfululizo.
Namfunga tena leo.
Bana, hizo ni tambo za mashabiki na huwezi kuwazuia kuzungumza. Hao ni mashabiki wa mnyama Simba Sports, wao wakizungumza kuelekea dabi yao ya Kariakoo, moja kati ya dabi bora sana barani Afrika, lakini ni mchezo ambao umevuta hisia za mashabiki wengi. Wanapokutana Simba na Yanga ni mchezo ambao unavuta hisia, kwa maana ya kwamba licha ya uhasimu tu wa kimpira, lakini vile vile ni mchezo ambao unatukutanisha kwa pamoja na ni michezo, na ndio maana yake ikaitwa football. Hapa ni amani. Utaona mashabiki ni kama wamegawanyika, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Amani imetawala, hali ya usalama ipo ya kutosha, na mashabiki wanaendelea kuingia kwenye dimba hili la Mkapa ama Benjamin William Mkapa hapa Lupaso. Itakumbukwa mara tatu mfululizo tangu alivyokutana, tunazungumzia Novemba mwaka jana, Young Africans wamekuwa babe 5-1, 2-0 na 1-0. Leo hii Simba wako hapa kujiuliza kipi kinakwenda kutokea na matarajio yao ni yapi. Mimi nawaona mashabiki wa Simba, tuzungumze kidogo kwa niaba ya mashabiki wa Simba Sports Club, tuambie matarajio yako ni yapi kuelekea mchezo wa leo?
Tunakaanga.
Zungumza kidogo na pale,
Yeah, ndugu mtangazaji, hawa wanachukulia kama kawaida.
itazame TV.
Hawa wanachukulia kama kawaida, wanatuweza. Sasa leo hii
Kina nani kwanza wanaowachukulia hivyo?
hawa Yanga wanachukulia Simba kama wanaweza, wanakuta watu kama rahisi rahisi. Sasa leo ndo atakuja kukiona Ateba anavyopasua na tamba, lazima nitambe, lakini leo ndo ataona jua.
Huu uwanja wako wewe tamba.
Iwe jua iwe mvua, lakini Ateba lazima apasue. Wanapigwa kama kawaida. Asante ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo ngapi ngapi?
Anapiga 2-1 tu.
Sasa ikitokea labda umekufa tena inakuwaje?
Haiwezekani.
Ikitokea labda umekufa tena.
Siku Ijumaa na Haiwezekani.
Ikitokea umekufa mara ya nne. Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa kufungwa mara nne nao.
Umebeba matokeo.
Hata najua tu timu ninayo na uwezo wa kuwafunga nao vile vile.
Umebeba matokeo.
Sijabeba, ila nina uhakika ninachokifanya. Nina uhakika ninachokifanya vile.
Mbona unajiamini sana?
Najiamini sana kutokana na performance ya wachezaji wangu. Najiamini sana kutokana na performance ya wachezaji wangu. Nikimwangalia yule Ateba, nikimwambia Bruno Fernandes lazima wakae, akitoka hapo lazima barua wachane.
Bwana, mimi sina la kuzungumza bwana, huu uwanja wako.
Mimi lazima nizungumze, lakini amini ninachokwambia, wanachezea kamba mbili.
Bana, kila la heri bwana.
Inshallah na wewe pia.
Bana, hao ni hizo ndizo tambo za mashabiki kuelekea kwenye mchezo huu wa leo. Mashabiki wa Young Africans ni wengi lakini shabiki mwingine wa Yanga yeye azungumze. Mzee vipi?
Salama.
Bana, mara ya tatu mfululizo mmeibuka na ushindi. Leo mchezo wa nne mnakutana na mtani. Mara tatu mkibuka na ushindi, leo ni mara ya nne. Wao wanasema hawawezi kufungwa mara ya nne. Matarajio yako wewe ni yapi sasa kuelekea mchezo huu?
Matarajio yangu mimi Yanga mapema tunamaliza mechi. Mapema mno. Mapema mno Yanga anamaliza mechi. Mapema mno.
Mbona unajiamini sana mzee?
Nishazoea kumpiga. Nishazoea kumpiga. Nishazoea kumpiga na nitazidi kumpiga. Umenifahamu? Kwa sababu yeye anaingia na hofu.
Leo kama jitu zima alijafa hatujui sie.
Yeye anaingia na hofu.
Leo tuna mambo mawili. Otherwise Simba afungwe na Yanga au Yanga amfunge Simba basi. Alafu Yanga
Mrudia kauli yako.
Simba afungwe na Yanga. Sawa, au Yanga amfunge Simba. Mambo ni mawili.
Mambo mawili hayo.
Umebeba matokeo.
Ili tunaanzia tulipoishia, kwani samaki anafundishwa kuogelea?
Si wanasema tusije na matokeo uwanjani?
Tunasema hivi, samaki afundishi kuogelea. Naanzia tulipoishia.
Yanga timu kubwa bwana. Umenifahamu?
Sikiliza, nisikilize. Hawa wasikutishe.
Wewe zungumza nao. Uwanja wako wewe si ndo mwenyeji bwana.
Nisikilize vizuri.
Mtazame wewe.
Leo sisi wana Simba kama tutafungwa na Yanga, tutaacha timu yetu.
Yaani unatoa ahadi hiyo.
Tutaacha timu yetu, tutashabikia Mtibwa.
Kweli? Si Yanga.
Wakitoa sare tutashabikia Kagera.
Bwana, hebu ongeza sauti bwana.
Wakitufunga hawa utopolo, si tutashabikia Mtibwa. Wakitoa sare, si tutashabikia Kagera. Si hatufungwi na Yanga.
Nakwambiaje? Huyu ni kedangu kumchapa. Na leo ameingia na hofu kwangu. Namaliza mapema mechi.
Nimesema si hatufungwi na Yanga.
Twende zetu.
Tukifungwa na Yanga tutashabikia Mtibwa. Tukitoa sare tutashabikia Kagera.
Yaani maana yake umebeba matokeo.
Yes, ni goli mbili. Wakicheza vibaya wanafungwa 3 na 4 na kuendelea. Goli zilizokuwepo ni mbili. Sisi tumemaliza mechi.
Yaani wewe umekuja na goli zako mbili.
Mbili. Goli tulizokuja nazo leo ni mbili.
Kwa hiyo wananchi hawatoki.
Hawatoki, hawatoboi. Leo tunawaua wananchi.
Yaani hao wanakufa chuma ya ubaya ubwela je kuanguka.
Sisi hapa ndo Simba. Sisi ndo Simba, tunapopanga letu hawezi kupangua.
Bwana, mimi nakutakia kila la heri bwana.
Mimi nashukuru ndugu yangu, tuko pamoja.
Bwana vipi?
Fresh kabisa, fresh kabisa.
Bwana, niambie, naona mmeingia kuna uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kama kawaida, kama Sisi hatuna matarajio makubwa tena.
Matarajio yenu ni yapi? Sasa mimi nakuachia ukumbi, hebu wewe zungumza wewe kwanza.
Ni sisi kama Simba hatuna matarajio makubwa. Unajua timu yetu inajijenga, tunajitafuta, lakini ubaya ubwela. Umeona game ya Ngao Hisani ilivyokuwepo, wametaabika watoto, goli la patu papatu papatu. Leo hii Ateba yuko mbele. Oya we, oya we, sijasikia wanangu, sijasikia.
Imegoma hiyo.
Je?
Imegoma hiyo.
Bado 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 hajagoma.
Nakwambiaje? Hii ndio Simba. Tuko na sisi. Tumeteseka kwa muda mrefu. Nyinyi mnajua game ya Ngao ya Jamii kila mtu aliiona.
Tumeteseka muda mrefu.
Game ya Coast ni makosa madogo madogo tu. Lakini kiukweli leo itajulikana nani mkubwa katika hii nchi.
Mimi nimekuachia uwanja, yani wewe maliza kila kitu.
Namaliza kila kitu, nakwambiaje? Leo nakufa goli hili moja.
Moja, moja, sema moja, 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 moja.
Na leo ndo siku ya mashabiki wa Yanga kuumia ndo leo. Yaani leo ndo siku ya mashabiki wa Yanga kuumia. Na goli anayefunga Chebaloni Fondo utanitafuta.
Kwa nini moja?
Hilo moja. Na goli Funga Che Malone Fondoh.
Moja. Unasikia ngongo amekitu. Mpira uko hivi. Hatuhitaji tu wachezaji bora muda wote. Hatuhitaji. Sisi kama Simba tunajitafuta, sawa? Kama Simba tunajitafuta, sawa? Lakini kwa mpira tunacheza sisi, umeona ngao hisani tuliwashinda kwa fuko la mamwana kwa sababu kitu hiki kimoja, ushambuliaji kwa mbovu. Ila leo wataeleza, watajuta.
Mpira sasa. Umesikia blaza? Mpira jinsi ulivyo. Mpira kama draft. Alafu mpira hauhitaji story nyingi. Si unanielewa? Yaani mpira hauhitaji story nyingi.
Kama draft, hahitaji mambo mengi.
Nikwambie tu, utanitafuta mwenyewe na utanikumbuka. Goli anafunga mtu huyu, Che Malone Fondoh ndo anafunga goli.
Baada ya game tupo.
Che Malone Fondoh, nimetoka Morogoro. Nimetoka Morogoro. Umesikia? Nimetoka Morogoro, nimekuja huku. Da, si unanielewa? Simba leo anashinda goli moja. Che Malone Fondoh peke yake, hakuna anayefunga goli na Che Malone Fondoh. Na kama unavyojua, goli akifunga beki alirudi.
Nino.
Nani?
Nino.
Sawa, wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Shabiki wa mnyama. Sawa, hem tupe matokeo baada ya mchezo yatakuwaje?
Ah, yani leo tunapiga tatu.
Tunapiga tatu.
Yes.
Wakina nani sasa?
Hao wanajitia nanilia.
No, acha pita, acha pita.
Hapa wapi?
Ongea vizuri bana.
Tunawahi, tunawahi, tunawahi.
Sawa, hao ndio mashabiki, lakini yupo shabiki mwingine wa Simba mimi namuona. Shehe, vipi?
Heli she.
Kwema?
Kwema kwema.
Sawa, tunaona umefika uwanjani. Hem, tuambie wewe matarajio yako ni yapi kuelekea mchezo huu dhidi ya watani zenu Young Africans?
Matarajio yangu ni kuibuka na ushindi siku ya leo.
Kuibuka na ushindi.
Ya, mnyama anashinda leo.
Mnyama anashinda.
Ukiona hali ya hewa mvua imenyesha kama hivi, unajua kabisa.
Kuna jamaa ananiambia hata kwenye zile 5-1 za mwezi wa 11 msimu uliopita ilikuwa hali ya hewa ilikuwa kama hivi.
Hey, hali ya hewa ilikuwa kama hii, lakini hii ni tofauti.
Utofauti wake nini?
Utofauti ni kwamba wazee wameshajiandaa vizuri.
Na wazee wa kamati.
Wazee wa kamati wamekaa wamejiandaa vizuri, wametuhakikishia kwamba leo ushindi upo.
Kwa hiyo ni wazee wa kamati ndio watashinda ama mpira ndani ya uwanja?
Mpira wa Simba na Yanga unachezwa uwanjani, lakini pia unachezwa nje ya uwanja. Unaanza kuchezwa nje ya uwanja ndio unakuja unachezwa uwanjani.
Kwa hiyo ujumbe wako ni upi sasa kwa wana Simba?
Wana Simba wajiandae kufurahia kwa sababu ushindi ni lazima.
Nyuma yako kuna mtani wako, umemwona huyu?
Nipo hapa.
Mambo vipi?
Safi.
Umemsikiliza mwenzako?
Nimemsikia.
Anakuambia leo wao wamechoka uteja baada ya kupoteza mara tatu mfululizo. Leo habari ni nyingine.
Ah, sio kweli. Hawezi kutufunga leo. Hawezi kutushinda.
Kwa nini? Anakuangalia ndugu yako.
Kikosi chao kwanza kibovu.
Leo tunakufunga vibaya.
Sio kweli. Hawezi kutushinda hata siku moja.
Hawezi kuwafunga.
Yaani tuna uhakika. Saa nyingine leo zikapitiliza zile 5 zikawa 7.
7.
Wao jidanganye, tuna mawingu yao yanajipa moyo.
Wewe unatabiri 7.
7.
Lakini hali ya hewa inamshawishi mnyama anaunguruma nyikani.
Sasa hali ya hewa ndio inacheza uwanjani au? Hali ya hewa ndio inacheza.
Bana, hawa ni mashabiki. Mambo vipi?
Safi vipi?
Unasema?
Hamna kitu Yanga, hamna kitu leo. Mapema sana. Kipindi cha kwanza tu analia.
Mapema nini sasa?
Mapema anafungwa. Kipindi yani dakika ya 15, kipindi cha kwanza goli la kwanza. Dakika ya 30 goli la pili. Sawa, goli la fungwa. Yaani.